Bwana, sasa hivi Jangwani hapakaliki. Kuna watu wanasema Mwalimu Pedro Goncalves abaki, kuna watu wanasema hapana, huyu mbinu zake huyu sisi hatuzielewi. Kwa jirani yako pale unawaambiaje?
Hizo ndo unaniambia wewe, zipo. Zipo.
Zipo.
Nitazifuatilia.
Tena wanasema hivi,
Nitazifuatilia kwa sababu dabi imeisha. Kiukweli sijaona interview hata moja kuguswa kocha. Dabi imeisha, nimeona watu walioguswa sana wale waliokuwa kwenye kamati ya usajili. Unaona? Yaani wachezaji waliowaleta ni wa chini sana, sijui unaelewa. Watu wakafika mbali, unaweza wakasema Yanga ni kikosi cha pili ndio kinaenda kucheza dabi, lakini cha pili. Umeona? Ndio kinaenda kucheza dabi. Umeona? Yaani watu wanaona kama kile ndio kikosi cha pili.
Hata Nzengeli.
Umeona? Yaani wachezaji walivyokuwa chini. Brother, mpira ni mchezo wa muda. Sijui unaelewa, usitarajie kila siku Nzengeli atakuwa bora. Umeona? Anaweza asikuofa, asikupe mechi hii akaja kukupa mechi inayofuata. Huo ndio mpira. Mimi kwenye dabi Yanga nilimtabiria 60% anashinda ile mechi. Umeona? Kwa sababu gani? Yanga anacheza dabi nje, Yanga anacheza dabi ndani. Wachezaji wa Yanga kwenye dabi wanajitoa sana. Ndio maana mimi nikasema wachezaji wangu wakifika 70% ya kujitoa, hii dabi hatufungwi. Yaani wachezaji wajitoe 70%, ukiacha mifumo ya benchi la ufundi. Yaani wewe mwenyewe sasa unaongeza na matirio yako unajitoa 70%. Hii dabi hatupotezi. Maana yake kuna njia hizi kushinda usuluhu. Na unapopata suluhu kwa ubora wa Yanga, hata kama Yanga kakaa nyuma, lazima ufurahie.
Lazima utambe.
Kwa sababu tumeona Yanga dhaifu imetufunga dabi. Yanga bora imetufunga dabi. Si unaelewa? Ndio maana mbona mimi nimefurahi kuona timu yangu inaanza kupata muunganiko kwa muda mfupi. Na siwezi kubadilisha rai yangu kwa viongozi, wachezaji, mbona walindwe, mbona benchi la ufundi lilindwe, kwa sababu tunaona wanachokifanya sasa hivi, si ndio? Na timu inapofanya vizuri, si ndio, inapata utulivu wa kila sehemu, upande wa mashabiki utulivu, viongozi utulivu, umeona? Yaani unakuta sehemu nyingi sana utulivu. Sasa mimi ndio narudi pale pale, sijui unanielewa, ndio narudi pale pale. Wachezaji tuwasajili sisi dirisha dogo na wachezaji waliosajili Yanga dirisha dogo, unaona wachezaji wa Simba muda mfupi wameonyesha kitu. Umeona? Sasa Yanga wameona wachezaji wao ambao waliingia dirisha dogo walionyesha kitu ni wachache. Umeona? Lakini wengi wapo chini. Na usajili wa dirisha dogo ni mchezaji ambaye uko tayari, kwa sababu unaongeza pale kwenye mapungufu. Dirisha dogo unaongeza kwenye mapungufu, maana yake ushakwenda takriban miezi 6. Umeona mimi hapa na 1 na 2 na 3. Kwa hiyo unamchukua mchezaji aliyekuwa tayari anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Steve Barker aliwahitaji wachezaji watatu, alihitaji wanne. Mmoja tumemkosa kwa sababu yupo Mamelodi Sundowns, yule Adamsi. Tulimhitaji kwa mkopo, kafanya naye kazi, wakatunyima Mamelodi Sundowns, ndio? Lakini katika wachezaji wanne akapewa watatu. Wachezaji wake watatu wote wameingia kwenye kikosi cha kwanza na wote ndio wameenda kuiboost timu. Mwangalie Ture. Wewe unafikiri ile mechi wala tusiongee uongo kwa sababu sijui kaondoka. Hapana, tuongee uhalisia. Hivyo ile mechi angecheza Karabusha Mo, ingekuwaje?
Hatari.
Na ile speed aliyokuwa nayo Allan Okello ya Max Nzengeli, muda wote ndio alalia watu ungesikia tuta hapa.
Kama Damaro na Chama.
Lakini angalia Ture utulivu aliofanya. Mechi ya kwanza Ture anacheza, mimi nimesema mchezaji mzuri ila ongeze speed. Mechi ya pili Ture kabadilika speed. Mechi ya tatu kabadilika. Umemwona Ture. Kila siku zinavyozidi kwenda unamuona utulivu wake. Speed, akili, mapambano unamuona. Umeona? Mwangalie Libasse. Libasse alimtaka toka yupo kule kwa Alimazabibu wa Cape Town, ila alimkosa kwa sababu Libasse alikuwa anataka kucheza chani, afanye vizuri akacheza AFCON, akakataa kuhama kwa sababu kiama haupo kwenye chani. Chani ni wachezaji wa ndani, lakini alimhitaji, kampata akiwa Simba. Umeona? Mwangalie Aura. Aura kafanya naye kazi, ndio watu wameenda kuboost timu pamoja na Hino. Hino kaletewa, bwana umemuona huyo? Nimemuona. Unamuonaje? Na bwana huyu mzuri nileteni. Umeona? Kwa hiyo yeye alionyeshwa akapendekeza, sawa, akaletewa. Lakini wale wengine kawahitaji yeye mwenyewe, kawataka wanne, kapata watatu. Timu umeona ime.
Inaanza kuimarika. Sasa ile timu ikikaa pamoja, wachezaji wakilindwa, kwa sababu mimi nakutolea mfano mdogo. Hakuna mchezaji aliyeimba kama Mavambo kwetu sisi Simba.
Mlimwimba sana msimu uliopita.
Hakuna mchezaji aliyeimba kama Dese Mukwala. Hakuna mchezaji aliyeimba kama Budo.
Joshua Mutale.
Hakuna mchezaji aliyeimba kama Elie Mpanzu. Lakini angalia mwendelezo wao ulipokuwa. Kwa hiyo hata hawa tunawaimba leo, blaza, usije ukashangaa kesho na kesho kutwa ukawaona chini.
Maanake kwa tafsiri hiyo ninyi mmewini, ila kwa wenzenu pale kuna shida. Wewe unaziona
Sasa hujaelewa, ndio tunakuja hapo sasa. Yaani inakuja sehemu gani kukukatalia kama Yanga shida ipo kwa kocha, kwa sababu hata wale watu wa juu ambao wenye kauli kubwa pale Yanga walipoenda kuzungumzia mchezo na madhaifu ya mchezo hawajamgusa kocha.
wao wanachosema.
Ndio maana nikasema habari ya kocha ndio kwanza naanza kukusikia wewe, kwa sababu wale wakubwa, wale wa saizi ya kati, wale oya oya wote wanagusa kwenye swala la wachezaji.
Maana wacheza
Lakini mimi nakwambia ukweli, Yanga wana wachezaji wazuri, wanahitaji muda. Mimi siwezi kumbeza Allan Okello kwa kile anachokifanya. Cha kwanza, mimi naamini ile namba Allan Okello inampa shida.
namba,
Ile namba anaocheza sasa hivi Yanga inampa shida. Mimi Allan Okello namuona kwenye ubora wake, ingawa kwenye mechi chache anacheza namba 10, lakini kaenda kwa winga. Alafu vile vile unajua hapo wachezaji wazuri wanahitaji muda ili wa kuonesha ubora wao. Kwa hiyo mimi naamini kwa Allan Okello.
mwalimu ndo anaipanga timu. Mwalimu ndo anaamua nani acheze nani.
Mwalimu anaipanga timu kupitia kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Unaelewa? Sasa kwa Allan Okello kwenye uwanja wa mazoezi inaonekana anatoa kitu kikubwa kule pembeni. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa kama anatoa kitu kikubwa kule pembeni, si ndio? Mimi sishangai kumuona Allan Okello anaendelea kucheza pembeni. Lakini tambua mazoezi na mechi ni vitu viwili tofauti. Mazoezini unaweza kufanya hivi, mechi usifanye hivi. Kwa hiyo Allan Okello, si ndio? Mimi imani yangu kwa mimi, lakini atapoenda kucheza namba 10 akipata hizi mechi ambazo za level ya kati ambazo hazina pressure, anaweza kurudisha ule ubora wake ambao tunamjua Allan Okello.
Inaonekana mwalimu sasa aamini kwenye namba 10, ndio maana anamtupa.
Sasa ile swala la mwalimu mimi sijasikia kwa wale waandamizi wa Yanga.
Zipo hizo.
Mbona nitazifuatilia.
Zipo. Utazifuatilia. Ila
Alafu nitakwambia mwanangu JM, njoo baba, nimezipata.
tujadili
Lakini mpaka leo hii watu wanailaumu sana kamati ya usajili wa Yanga. Ukiangalia ni kweli Yanga toka sajili za dirisha kubwa, umeona hawakufanya vizuri. Dirisha dogo wapo wachezaji, lakini wapo wachezaji dirisha dogo wameenda kuiboost timu.
Ndio.
Mwangalie Mohamed Damaro, umeona mwangalie nani Depu, si unanielewa?
Kamara.
Unanielewa? Hao wachezaji wameenda kuiboost sana timu, na unaona kabisa kama wataipata ile Yanga ambayo inafanya utulivu kwenye kushambulia kwa kila aina ya mechi. Depu usije kushangaa ili dirisha dogo akaenda kuwa mfungaji bora.
Dirisha hili hili
Hili dogo sikaingia dirisha dogo, usije kushangaa akaenda kuwa mfungaji bora, kwa sababu wale Yanga wanaona vile vile wanacheza vile, watu wanapiga kelele, lakini watu wanatakiwa watambue ile ni dabi. Ile Ile ni dabi.
ni dabi.
Unaelewa? Lakini Yanga wameenda kutuonesha kama wao wanaweza kupita njia ngumu wakasimama kwenye malengo yao mawili. 3-1 wakapata, ingawa wanapita kwenye njia ngumu. Yanga mimi bado ana nafasi kubwa kwangu mimi kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC na CRDB. Maana yake nazungumzia kwenda kuwa mabingwa. Sio, unaelewa? Sisi bado tunatengeneza timu. Kitu ambacho nachofarijika mimi kuona tunaanza kupata muunganiko kwa muda mfupi. Mbona? Lakini viongozi wanatakiwa watambue tulimuimba Mavambo. Sasa hivi tunamuimba Ino. Tulimuimba Bese. Mbona? Sasa hivi tunamuimba Ture. Mbona? Tulimuimba Budo.
Budo Mutale.
Sio, unaelewa? Sasa hivi tunamuimba Libasse. Sio, unaelewa? Haya, wachezaji wengi tuliwaimba. Ateba. Sasa hivi tunamuimba Aura, lakini walipita. Sasa tunaomba hawa wasipite.
Manake Kwa maana hiyo walindwe.
walindwe. baba, Baba, hii nchi yetu sisi tunaijua. Ligi yetu sisi tunaijua. Oya. Haya.
Manake kwa tafsiri hiyo.
Haya. Hatua mwisho sije kusema mara moja ulikuwa mwaka wa mbele. Mimi sitakwambia.
Maanake chochote kitacho
Yaani kitu alichokionyesha kina Ino hajabahatisha. Haki ya Mungu mimi nakwambia, ule uwezo wa ukweli.
Hatudanganye.
Yaani huyo hatudanganyi, lakini brother, nchi na mambo mengi
Mchezaji wa
Nenda kayajua ya Maxi Nzengeli, ndio utajua nchi na mambo mengi. Maxi leo mkanisa, nenda kayajua ya Maxi.
Bwana.
Nenda kayajua ya Maxi.
Utaenda kweli.
Hai, watu wanakupa muda tu. Watu wanakupa muda. Kila ukiingia kwenye mlango wa kanisa ukitoka watu wanakupokea pande la nyama limenona hivi. Alafu anakuingishia hivi. Njoo hata uonje. Max kalikwepa kwepa, muangalie sasa hivi Max.
Amekubali.
Kwa hiyo viongozi wanatakiwa hilo jambo walielewe.
Mimi nikushukuru sana
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Na kabla tujaondoka mara moja, ni kuombe waje watazamaji wa JM News, ukiwaambia tu wasisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika channel yetu.
Ndio. Ndio. Bwana, kikubwa mnafanya kazi kubwa sana. Alafu kitu ambacho mimi ninachokupendeni, si ndio? Yaani mnajaribu kufikisha ujumbe kwa njia mbalimbali. Sio, unanielewa? Ukienda kwenye mitandao ya kijamii mna push, umeona, na mkienda live mna push. Kwa hiyo mimi naiomba familia yangu watoe support kubwa sana kwa JM, kwa sababu udogo wa JM ndio ukubwa wa JM. Sasa JM hawezi kuwa mkubwa bila watu, umeona, kumsupport. Umeona, na JM anapokuwa mkubwa, umeona, lazima aone kabisa mimi nimeanza chini na hawa mashabiki wangu ndio wamenifanya mimi kuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba, umeona, marafiki, ndugu, jamaa, sijui unanielewa, tuisupport JM. Umeona, ifikishe ujumbe kwa njia kubwa sana. Kwa hiyo bwana, shukrani sana JM. Bwana, karibuni sana kwa mara moja. Tukipata muda tutapiga mawe. Kwa hiyo tuvumiliane, utafutaji wetu mnaujua.
Piga mara moja.
Kwa hiyo tuvumiliane, tuvumiliane ndugu zangu.
Shukrani sana.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, huyu ni mara moja mwamba kabisa, mwana Simba. Yeye anachoamini kwamba msimu huu wao wanajenga timu, lakini wanafurahi sana kuona imani ya timu yao inaendelea kurejea. Mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest kutoka JM News TV. Mpaka wakati mwingine, shukrani sana.